Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, ona hapa watu wamekutana hapo, ni Egypt Kingdom, Saudi Arabia, Pakistan na Turkey. Wamekutana viongozi wote ambao walikuwa wanaongelea kuhusu jinsi watakavyofanya Middle East iwe na amani kama vile va zamani, waongee na Iran, waende kwa Iran na Iran naye awasikilize ili watimize hayo makosa yaliyotokea kwa upande wa Israeli. Lakini sasa Iran anasemaje? Iran yupo wazi kabisa. Unajua Iran sio mtu wa kona kona. Iran ambako yapo straight, sio mtu wa kwenda hivi. Iran bana akadai kitu kimoja, kama kweli Israeli inataka mimi nisimamishe hii vita au anataka maelewano na mimi, nataka anifanyie vitu vyote anavyovitaka. Kwanza arudishe mali zangu zote ambazo ameziteketeza, arudishe fidia za wale watu waliokufa. Yaani hapo kwenye fidia ndo imekuwa ugomvi sasa. Kwa nini warudishe fidia? Kwa nini wafanye? Amesema sikiliza, kama kweli mnakataa kurudisha fidia, mnakataa kufanya chochote, mimi sina uwezo sasa hivi wa kusema kwamba nitachukulia ahadi imeingizwa na Al Jazeera. Unaona, yani wanasema sina uwezo wa kusema sasa hivi kwamba nitawakubalia ceasefire. Hapana, kwa sababu kama hamwezi mkatimiza ninavyotaka mimi, ina maana na mimi siwezi kuchukua majukumu ya kusema kwamba amani itarudi. Hapana. So amani mnaichezea nyinyi. Kama mnataka amani, kubalini hayo mnayoyataka, twendeni hivyo. Hamtaki, basi niacheni na mimi niendelee na vita na nyinyi endelee na vita, mahesabu tutaonana baadaye. Hapo maneno watu wakawa ni magumu sana, wakaanza kuulizana sasa tutafanya nini wakati Marekani anatusubiri majibu, tutaenda kumwambia nini? Wakati Marekani yeye huko anazunguka mitaani ya kusema kwamba amani ipo, Iran inatutumia ujumbe wa kuomba nini tufanye ceasefire, lakini sisi sijui nini, na Iran inadai kwamba hatujawahi ongea na yeye hata mara hii moja, hatujawahi ongea naye hata mara moja kuhusu ceasefire wala chochote wala chochote, na hatujawahi muuliza na hatuna mpango wa kuuliza vitu kama hivyo. Sasa maneno yanavyosema hatuwezi kumuuliza chochote, ndio ikawa maajabu. Watu wanaanza kuulizana sasa, kayatoa wapi haya maneno mzee anayoongea? Yanasemekana kwamba ni maneno alikuwa anatumiaga toka zamani kwa watu kuwa wakifanya chochote wanakuja kudai nini, tuliongea na fulani mambo yakawa hivi, tuliongea na fulani mambo akajibadilisha hivi. Sasa watu wanasema kwamba lazima sasa hivi aone ukweli, ajue machungu ya kwa nini watu wanakataa hii ceasefire sasa hivi. Na kama Iran iking'ang'ania hii ceasefire ikikataa, kweli ana uwezo wa kupigana mpaka kwa muda mrefu? Watu wanajiuliza, ana uwezo wa kupigana kwa muda mrefu? Yaani redio zote ndo zimeshikana, ana uwezo wa kurudia kupigana hiyo vita kwa muda mrefu? Kuna wengine anadai kwamba ndio Iran uwezo wanao, kwa sababu miaka 47 alikuwa anajitayarisha, na msemaji wao alivyokuwa anavyohojiwa na Al Jazeera alikuwa anaongea, amekuja kupita hapo hapo, amesema bana, sisi kama ni amani sisi ndo tunatoa, lakini hakuna mtu anaweza akatuambia bana fanyeni hivi tunaenda hivi. Hapana, chochote kinachofanyika kinatokana katika maamuzi yetu, sio maamuzi ya mtu yoyote. Mtu yoyote asije akapiga mahesabu labda maamuzi yake ndio tutayatumia. Hatutumii maamuzi ya mtu yoyote. Maamuzi yote tunayoyafanya ni ya kwetu sisi wenyewe, ndio tunaamua tufanye hivi. Tukiamua tuende hivi tunaenda hivi, tukiamua tuende kule tunaenda vile, tukiamua tusiende hivi tusiende hivi, lakini sio ya kupangiwa na mtu kutuambia kwamba si tumesema kwamba amani iwe hivi, ceasefire ifanye hivi, tarehe fulani chukua amani, tarehe fulani tunaenda vita, tarehe fulani fanya hivyo. Wamesema hapana, vita ni vita, washaamua vita, tunaenda kivita. Kama ni amani tunaipanga tena, tutakuja kuipanga vipi tena amani ije, lakini wao wasitupangie sisi cha kufanya, kwa sababu wangekuwa ni cha kutupangia sisi cha kufanya wangeongea na sisi toka zamani, kwa sababu miaka mingapi sasa hivi walikuwa wanatushambulia, walikuwa wanatufanyia kila kitu, sisi tulikuwa tumenyamaza, walikuwa hatuwashambulia, hatufanyi chochote. Sasa hivi ndo wanaanza kujidai kwamba wanataka kusema kwamba sisi tunataka amani, tunataka tuongee, tusielewane, tusikilizane. It's too late. Hatuwezi kukubali mambo kama hayo. Kama kweli wanataka amani, si tuanze kuongea, waanze kulipa fidia, waanze kulipa fidia. Hilo ndo limekuwa jambo sasa Waarabu wanakataa, kwa sababu na Marekani hiyo fidia haendi kuchukua kwingine, ataenda kuwachukulia wale Waarabu.
Kwa sababu tayari au mahesabu yashapigwa tayari, chochote kitakachoenda kudaiwa na chochote kitakachotokea kinaenda kuchukuliwa wale. Sasa zile ndo wale zinawauma, anadai kwamba hatuwezi kukubali, kwa sababu tukishakubali, tukishasema sawa, chukueni fidia, hayo maneno yote atazunguka, atatupanda sisi mgongoni. Sasa hatutaki, bora tu tuseme bana, haya tuchukueni amani, mambo yaishie hapo, kila mtu arudi nyuma, huyo arudi nyuma, fungua pale Hormuz, mafuta yaanze kupita. Na yeye anasema hapana, hapana, haiwezekani. Wakati leo kulikuwa kuna mkutano hapa London, kulipokuwa kuna mkutano London, viongozi wote wa G7 walikutana. Unaelewa? Viongozi wote wa G7 walikutana. Walipokutana, huyu ni Prime Minister wa UK Keir Starmer. So walipokutana, wakati yeye amedai hapa, this is not our war. Unaona? This is not our war. Yani hii sio vita yetu. Hii vita sio ya kwetu sisi, hii sisi haituhusu. Sasa kusema hii vita haituhusu ikawa ni jambo la ajabu, watu wakaanza kuulizana, kwa nini amesema hii vita haituhusu wakati yeye ni miongoni mwa G7 na yeye ni miongoni mwa hao watu wote ambao wanaelewana? Kwa nini anakataa wenzake? Kwenye mkutano watu wamekaa hapo London, Marekani hayupo. Ndio hapo imekuwa swali, kwa nini Marekani hajaja? Kwa nini Marekani hajaja? Wakati Marekani hata ikiwa ni Afrika kuna mkutano, hata ni wa kitoto tu, Marekani lazima ahudhurie. Yaani hakuna chochote dunia hii kitafanyika bila Marekani kuhusika. Hakuna. Yaani kilikuwa kimebakia kitu kimoja tu, unaenda kukaa na mke wako au na mume wako, Marekani naye angekuwepo, naye yupo anakuja kukuangalia vipi imekaaje. Hapo tu ndio ilikuwa imebakia, lakini vingine vyote vinavyofanyika kwenye dunia hii Marekani lazima awepo, iwe inamhusu yeye au inamhusu mwingine, yaani lazima yeye awepo. Lakini huu mkutano huu hayupo, hakujaja Marekani. Sasa imekuwa ni swali, watu wanajiuliza, kuna tatizo gani? Kuna kitu gani hapa kinapikwa? Kuna kitu gani hapa kimetokea? Kuna mambo gani hapa yanaendelea? Kwa nini haya maneno yamekuwa hivi? Kwa nini huu mkutano umeleta sura nyingine tofauti? Kwa nini? Yani watu washachanganyikiwa, watu wanajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini? Kuna kitu gani? Kuna kitu gani hapa sisi hatujui kinaendelea? Kuna siri gani hapa zinatokea sisi hatuzijui? Watu washanyanyua mikono juu, kila mmoja anasema bana, hapa tunaona mambo sio mazuri, kwa sababu Marekani anamshambulia Mwingereza sio mchezo, kwa kumsema maneno, kwa nini ufanye hivi? Kwa nini sisi wakati NATO sisi tulisapoti miaka mingi sana, kwa nini NATO sasa hivi imekataa kutusapoti? Kwa nini NATO haitaki kuingilia kwenye hii vita? Kuna sababu gani? Lakini mimi nina mafuta ya kutosha, sasa nyinyi ndo mtajua wenyewe. Yaani ni kauli zake hizo, nyinyi mtajua wenyewe, mimi mafuta nayo. Mpaka anaongeza kauli ya kusema kwamba kama mnataka mafuta njoni mje kununua kwangu. Tamu hiyo. Yaani kama mnataka mafuta njoni mje kununua kwangu. Yaani mimi nina mafuta ya kutosha, na mafuta yangu mimi yakichanganywa ya Saudi na yakichanganywa na ya Russia hayakuti mafuta niliyokuwa nayo mimi. Kauli yake hiyo aliotoa leo. Yaani mafuta aliyokuwa nayo yakichanganywa ya Russia na yakichanganywa ya Saudi hayakuti yale mafuta ya kule Venezuela. Watu wakaanza kujiuliza, ina maana kilichowapeleka watu kwenda Venezuela kwenda kumteka rais na mke wake kulikuwa kuna mafanikio, sio mambo ya madawa kulevya? Ndo kumeanza kucha sasa. He, kumbe tuliingia cha kike, kumbe mambo yalikuwa sio hivyo, mambo yalikuwa yanaenda kwingine, kumbe watu walienda tu kifaida. Kwa mfano kama sasa hivi Netanyahu anapopiga kelele anadai kwamba nataka pipe za mafuta zote zizungushwe zipite kule Saudi, zije kupita Red Sea, zije hapa ndani ya Israeli nizicontrol mimi hapa, kwa sababu kipindi hicho Iran itakuwa haina jeuri. Kwa mfano sasa hivi anatutesa kwa sababu ya pale Hormuz, mafuta yanapita pale Hormuz, so anatutesa kwa sababu ya hiyo. Lakini ikiwa mafuta yanakuja hapa kwangu mimi ndo na control, Iran itakuwa haina jeuri kama inavyokuwa na jeuri sasa hivi. Nyingine, hayo mafuta yanayopigiwa debe hivi ya nani? Ya Waarabu. Mafuta ya Waarabu hao wanaume wengine wamekaa kwenye viti wanapigia mahesabu mafuta ya mtu mwenyewe ambaye anatoka kwenye ardhi yake, yanatoka kwenye mali yake, ni mali yake ambaye ya asili anaotegemea kwenye taifa lake.
Tayari mtu anakwambia yaleteni huku kwangu, alafu mimi ndo nitawagawia. Umeelewa hapo? Kuna ule usemo unasema atakaye kushinda kuongea atagawana na wewe urithi wako. Yaani urithi ule ulioachiwa na mzazi wako atagawana na wewe, kwa sababu atasema mimi mwenyewe nimezaliwa na huyu mzee, mimi mwenyewe nimezaliwa na huyu mzee, huu urithi na mimi nadai, lazima atapewa fungu lake la urithi. Sasa kilichowapata Waarabu ndio hicho. Israeli anadai bwana, mafuta sio ya kwenu tu, yazungusheni pipe zote zizunguke zije hapa nyumbani kwangu, mimi ndo nitawapa nyinyi. Yaani nitawapa nyinyi, sio nyinyi mnipe mimi au nchi nyingine tuje kuchukua. Ah, njoni hapa hapa ndo mtakuja kuchukulia. E bwana, nashukuru sana, nakataa video siwe ndefu sana, tutaonana video inayokuja. See you next video guys, bye bye.